30. Madini ni maisha na utajiri.
Katibu mtendaji, viongozi, Tume ya Madini, watumishi wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya leo na nafikiri kwa siku nyingi zinazofuata na zijazo, ninajiona kuwa nimeheshimika sana kurudi hapa kama mwenyekiti mpya wa Tume ya Madini. Kwanza kabisa namshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa na pia kwa kunipa nafasi hii. Lakini kwa umuhimu wa kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kwa kunipa jukumu hili muhimu la kuongoza Tume ya Madini. Pia nawashukuru sana viongozi wa Wizara ya Madini, Waziri Mheshimiwa Mavunde, Naibu Waziri, nawashukuru sana pia Katibu Mtendaji na viongozi wote na watumishi wenzangu kwa kuwa nami katika safari hii. Kama wengi mnavyofahamu, nimepata bahati ya kutumika kama kamishna wa Tume ya Madini na nimeelewa namna ambavyo madini yana umuhimu mkubwa katika uchumi wetu na uchumi wa taifa letu. Na hivyo basi ni jukumu letu kama Tume ya Madini kuhakikisha kupitia Tume ya Madini, Wizara ya Madini inafanya kazi nzuri kwa jamii yetu, kutunza mazingira na pia kuhakikisha madini yananufaisha Watanzania na yananufaisha uchumi wa nchi yetu. Nami leo kama siku yangu ya kwanza kuja hapa, ninaahidi kufanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu na kwa ushirikiano mkubwa na nyinyi wote. Na mimi naamini kwamba sekta ya madini ina nafasi kubwa sana ya kubadili mtazamo wa nchi yetu, kubadili maisha ya Watanzania na pia kubadili uchumi wa nchi yetu. Ni muhimu kama watumishi wa Tume ya Madini kuhakikisha kwamba tunaangalia mifumo yetu inakaa kama inavyostahili, tunaangalia pia mazingira na kuyatunza, tunahakikisha kwamba jamii inashirikishwa. Nimefurahi Katibu Mtendaji ulivyosema wachimbaji wadogo tunawaangalia na kuwapa umuhimu unaostahili, na tunahakikisha madini haya yanaboresha uchumi wetu na hatimaye kuboresha maendeleo ya taifa letu. Mimi naamini kufanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo naamini kwamba tukifanya kazi kwa pamoja, sisi Tume ya Madini, Wizara ya Madini pamoja na sekta nyingine zilizopo, tutaboresha uchumi wetu, tutaboresha Watanzania na tutafanya kazi kwa bidii. Na naamini kupitia kwenu ninyi tutafanikiwa. Nashukuru sana kwa ripoti nzuri ulionipa Katibu Mtendaji, na nashukuru sana kusikia kwamba tumeshafikia asilimia karibu 37. Na ni kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa ni muda gani? Miezi michache. Na naamini kwamba tutakwenda vizuri. Pia mchango wa sekta ya madini umekuwa mzuri all along, kwamba sasa nimekuja ni kuendeleza gurudumu hili ambayo tumekuwa nayo. Niwapongeze sana kwa mafanikio yote ambayo umeyataja, na pengine kuna mengine hata hujayataja, lakini niwapongeze sana. Natambua kwamba tutakuwa na changamoto, na Kazi yetu ina changamoto, hata hivyo inasisimua sana, very exciting. Kwa hivyo changamoto hizi ni zetu, umezitaja na nimezipokea pia, tutazifanyia kazi kwa pamoja. Sijaona changamoto hata moja hapa ambayo inashindikana, lakini naamini kuna mengi zaidi ambayo ya kusisimua, exciting, ambayo tutaweza kufanya kwa pamoja. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa kunipokea vizuri sana, sikutegemea.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.